TV. Furaha Kiganjani.
Karibu. Maeneo matatu hayo: biashara, uwekezaji na misaada. Kwenye biashara ipo sekta moja ambayo tuna interest nayo, ni ya zao la mwani. Hivi karibuni tumewahi kuzungumza na kampuni moja kule Japani kutuuzia mtambo wa kuprocess mwani, na lengo ni ku extract ile, kuna ingredient inaitwa carrageen kwenye mwani ambayo ni ina thamani kubwa sana. Ukiuza mwani raw na uki extract hiyo carrageen ni miles apart ile bei yake. Trade ya Zanzibar zaidi ni through blue economy, mazao ya baharini. Kwa hiyo tutaona jinsi gani tunaweza tukafanya zaidi mauzo kupitia kwenye mazao ya baharini, hususan na sisi hapa tutakapoanza kuwa na viwanda vya kuprocess. Na najua kuna wawekezaji wengi kule ambao wanaweza tukawaeleza fursa zilizokuweko hapa. Na kwa Zanzibar again ni blue economy kuanzia kwenye tourism, kwenye masuala ya ports, oil and gas, lakini na fisheries, both fishing na aquaculture. Kwa hiyo katika maeneo yote haya kama kutakuwa kuna interest ya uwekezaji, basi tutakuwa tayari kuwakaribisha wawekezaji kuja kwa kushirikiana nao. Na upande wa misaada kama ulivyosema, shirika lao la JICA limekuwa likitusaidia katika miradi mbalimbali, lakini na hiyo grassroots pia. Kwa hiyo tungependa kuona tunaongeza ule ushirikiano baina ya serikali ya Zanzibar na JICA ili tuweze, kuna miradi kadhaa wametusaidia hapa ukiwemo huu wa soko la samaki la hapa Malindi, lakini tunahitaji miradi mingine inayohusiana na blue economy, kwa mfano bandari za uvuvi, storage, cold storage capacities and so on. Kwa hiyo nadhani hili nalo mtapokuwa kule mnaweza mkakutana na JICA makao makuu kuona kwa kiasi gani tunaweza tukaongeza ushirikiano baina yetu na wao. Tukutakie mafanikio na tutakuwa tayari, ofisi zetu zitakuwa wazi ili correspondence ziende kwa haraka zaidi na tuweze kufanikisha yale ambayo tunaona yanaweza yakawa ni yenye faida kwa nchi. Asante sana.
Teuliwa na Mheshimiwa Rais kwenda kuwa balozi wa Tanzania nchini Japan.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais, nimekuja kukuaga, lakini kwa mahususi kabisa kupokea maelekezo kama yatakuwepo maelekezo mahususi ambayo yanahusu Zanzibar, lakini kwa ujumla tutafuatilia fursa zilizopo hasa kwa kuzingatia sera yetu ya uchumi, diplomasia ya uchumi. Angalia fursa ambazo zinapatikana kwa wingi kwa upande wa Japani. Lakini kwa taarifa zilizopo kwa sasa, Tanzania tunauza zaidi, kuna bidhaa kama tano kubwa.